Operation Tatua Kero Ukerewe. Huu ni mwendelezo wa kupokea na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa na maono na fikra za kuhakikisha sisi wasaidizi na wawakilishi wake katika ngazi ya wilaya tutoke kwa ajili ya kuja kuwasikiliza wananchi, na si tu kuwasikiliza, kuwa na majawabu, majibu ya suluhu ya namna gani tunaweza kutatua kero, changamoto na matatizo ambayo yanawakabili wananchi kwenye jamii yetu ya wilaya ya Ukerewe. Kama mnavyofahamu jiografia ya wilaya yetu ya Ukerewe, tupo kwenye kisiwa na ndani ya kisiwa hichi tuna visiwa vingine 38. Visiwa 15 ni visiwa ambavyo vinatumika kwenye makazi ya kudumu ya wananchi. Kwa hiyo ni nadra sana wananchi kuweza kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ili kuweza kuelezea kero na changamoto zao. Tumelazimika kuwafikia wananchi katika maeneo tofauti tofauti na katika namna ambayo tutakuwa na idara zote, katika namna ambayo tutakuwa na watendaji wote, katika namna ambayo tutakuwa na wakuu wa taasisi wote, wakuu wa vitengo vyote, lakini pia tusikilize pande zote. Leo tumesikiliza kero ambazo ni 57 mpaka tunafunga ukurasa huu tumesikiliza kero 57 kati ya kero 157 zilizoorodheshwa katika siku ya leo. Sasa mnaweza mkaona kero 57 tulizosikiliza, sehemu kubwa ni migogoro ya ardhi. Pamoja na utatuzi wa baadhi ya maeneo tulikuwa tunazingatia, yako migogoro ambayo tayari imetolewa maamuzi na mhimili mwingine wa mahakama ambayo maamuzi yale yamekuwa final and conclusive. Kama serikali hatuna mamlaka kisheria ya kwenda kubatilisha maamuzi yale. Lakini pia yapo migogoro ambayo kesi zake zinaendelea kwenye mahakama. Pia tumetoa ushauri na kutoa njia, tuachie mhimili wa mahakama uendelee kutatua na kusikiliza mashauri yale na kufikia maamuzi. Na katika maeneo mengine tumeweza kutoa ushauri, lakini mengine tumepata ufumbuzi hapa hapa kwa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa ni uzembe tu wa baadhi ya watendaji katika ngazi ya chini kushindwa kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo leo tumefanya maamuzi na mengine katika hizo 57 zipo kesi 30 zote ziko mahakamani na zipo kesi 10 katika hizo 57 zingine na zenyewe pia zimeshatolewa maamuzi. Kwa hiyo kazi yetu sisi ilikuwa ni kuangalia maeneo ambayo tunahitajika kama serikali kushauri, tumeshauri. Maeneo ambayo tunahitajika kutoa uamuzi, tumetoa uamuzi na watu wamepata haki yao. Yako maeneo ni mtu anaenda anamdhulumu mtu. Maeneo mengine ukiondoa hii ardhi, mtu anakwenda anachukua fedha ya tasafu ya mama ambaye ana sifa anamkata bila kuwa na sababu zozote. Anayefanya hivi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo hapo migogoro ambayo inasababishwa na viongozi wetu kutokufuata uongozi wa kisheria. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji, na nimetoa rai kwa watendaji wote wa kijiji kuhakikisha wanakwenda kusimamia mazoezi haya, kwanza kusikiliza, lakini la pili kuwa na utatuzi wa kero hizi. Yako mambo ambayo nimeelekeza jeshi la polisi liingilie kati, ambalo ni kesi za jinai. Mtu kwenda kuvamia kwenye mashamba ya mtu alafu watendaji wa kijiji wamekaa wapo kimya, nimeelekeza ofisi ya OCD ikafanyie kazi. Yako mambo ni mtu anakosa haki kwa rushwa tu ambayo imeenea hapo katikati. Nimeelekeza ofisi ya TAKUKURU iende ifuatilie ifanye uchunguzi. Yako mambo ambayo mtu tu kwa kutokujua uwajibikaji wake, nimemwelekeza mkurugenzi mtendaji achukue hatua kwa na afisa utumishi achukue hatua kwa watumishi wote ambao wamesababisha migogoro hii. Yaani haishi kwamba tunatoa haki kwa mtu, lakini pia tuone yule aliyosababisha leo tumekaa hapa kujadili migogoro hii naye anachukuliwa hatua.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Shelembi, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Leo tulikuwa na zoezi la kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo zoezi hili sio kwamba kule nyuma tulikuwa tusikilize, tulikuwa tunasikiliza, lakini tumeona tuweze kusikiliza kwa pamoja na kuzitatua kero hizi kwa pamoja na kuweza kupatiwa majawabu, kwani wataalamu wote tunakuwepo kwa wakati mmoja, hivyo itatusaidia kuweza kuzipunguza hizi kero na kwa haraka zaidi katika maeneo yetu. Na pia mpango huu ni maelekezo ya serikali kwamba kwa sasa hivi tutakapomaliza kero hizi, leo tulikuwa na kero takriban 150 ambazo tumeweza kuzipokea na kesho tunaendelea nazo. Kwa hiyo tukishamaliza utaratibu huu, tutaanza utaratibu wa kata kwa kata, na lengo la serikali kufikia Disemba kero hizi ziwe zimeisha kabisa kwa wananchi wote, kwa maana wamesikilizwa na kutatuliwa kero zao. Kwamba katika kero ambazo zimezungumziwa katika swala zima la La maeneo ya sekta ya elimu na afya tumeweza kuwatolea ufafanuzi. Kuna wananchi katika maeneo hayo wameomba huduma kwa maana ya kwamba kuna madaktari wachache na kadhalika, lakini tumewatolea ufafanuzi kwamba mfano iliuliza swala la zahanati ya Kamasi. Zahanati ya Kamasi ikaonekana kuna watumishi wanne ambao kwa sasa wanatosha katika kuhudumia, lakini serikali kwa ajili ya kutatua kero hizi na kutambua mazingira na jiografia, tayari sasa hivi Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha za ujenzi wa kituo cha afya ameshatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Kamasi ambapo ni ndani ya kisiwa cha Ghana. Kwa hiyo tayari eneo hili linaenda kutatuliwa ili kupunguza msongamano ambao unajitokeza katika eneo la Kamasi na kuwaondolea umbali mrefu wananchi wa eneo hilo. Lakini nimezungumziwa swala zima la elimu kwa maana ya umbali kwamba katika visiwa hivi vya Kamasi, Burubi, Lyamwenge, Ghana na maeneo mengine wanahangaika sana kwa maana ya kusafiri umbali mrefu kwa maana ya watoto kuja katika sekondari ya Ilangala. Pamoja na kwamba sekondari hii ya Ilangala tayari serikali imekwisha anza kutoa fedha kwa maana ya ujenzi wa mabweni. Tayari pia tumeweza kuomba fedha kwa maana ya kuongezewa mabweni katika shule hii, huku tukiendelea na mpango mwingine wa kuwapelekea shule katika eneo hilo la Kamasi. Kuna masuala ya changamoto za mafundi ambayo tayari tumeyatolea ufumbuzi kwamba kazi ambazo walizifanya mafundi ambazo ni nusu, tutahakiki kazi yao ambayo wameifanya wao, kwa maana ya kwamba kiwango cha kazi walioifanya ndio watalipwa kulingana na kiwango hicho. Tayari hilo limeshatolewa ufumbuzi na mainjinia kesho watakuwa site kwa ajili ya kupima ile kazi ambayo walifanya hawa, licha ya kwamba kumaliza kazi yote, ili fedha ya serikali isipotee na hawa mafundi waweze kulipwa haki yao ya msingi.
Moja ya maelekezo ya Mheshimiwa DC ni kwenu ninyi kama watendaji, lakini kama wewe unayesimamia watendaji katika halmashauri hii, wale ambao wamesababisha migogoro kwa uzembe ama kwa kutojua, pengine ahadi yako kwa Watanzania ni ipi hasa Ukerewe kuhusiana na watendaji wao ambao wamekuwa wakisababisha migogoro hii?
Kimsingi maelekezo ya serikali yako clear na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yako clear, na mimi kama mkuu wa taasisi kwamba tunaelekeza watendaji wetu katika ngazi zote za msingi waweze kusikiliza kero za wananchi, sababu kero zinatokea katika maeneo yao, wasikae maofisini. Hayo ni maagizo ya serikali yametolewa na viongozi wetu wakuu na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunayarudia kwa ajili ya kusisitiza kwamba watendaji wachukue hatua katika kusikiliza wananchi, kwa sababu serikali imeelekeza nguvu kushuka kuwasikiliza wananchi, kwa sababu hiyo ndio serikali ambayo inasikiliza wananchi wake. Kwa hiyo sisi kama serikali kwamba na mimi kama mkurugenzi naelekeza watendaji wangu washuke kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi ili kuzitatua hizo kero ambazo tayari zinazalishwa katika maeneo hayo.